Sasa baada ya Diana Marua kushare video ya gari lake la G Wagon Brabus, gari ambalo limemake headline sana huko Kenya baada ya mashabiki kusema kwamba hawajanunua wenyewe bali ni gari ambalo kampuni ambayo alikuwa anafanya nayo kazi Bahati kama brand ambassador ndio limeweza kumpatia, na ilikuwa ni la rangi nyeusi na wameweza kulibadilisha rangi kuwa rangi ya pinki. Lakini pia Bahati mwenyewe aliweza kusema ndio amemnunulia mke wake kama kuweza kumpa zawadi ya kutimiza miaka 8, yani anniversary toka waweze kuwa pamoja. Sasa Diana Marua aliweza kushare video ya gari hilo la G Wagon Brabus na kuandika "Diana Brabus, I will be lying if I say my life isn't good." Alimeweza kusema hivyo na she's living her good life. Yes, she's bragging about her good life. Sasa Bahati hakukaa mbali kabisa na page ya mke wake, aliweza kucomment kwa kuandika hii gari imemake headline sana. Sasa next gift ni Lamborghini, na wote tunafahamu kwamba Lamborghini ni moja kati ya gari la gharama sana na watu wachache sana wanamiliki kwa hapa Afrika, yani watu maarufu ambao wameweza kulinunua, na tunaona sana sana huko nchi za wenzetu kama Marekani, lakini pia nje ya bara la Afrika. So let's wait and see kama kweli Bahati ataweza kutimiza ahadi yake kwa mke wake. Next gift itakuwa ni Lamborghini na ataweza kuweka rekodi ya msanii kutoka East Africa kuweza kununua gari hilo. Mimi naitwa Kathedi. See you guys in the next one. Lakini pia usiweze kusahau kusubscribe to our YouTube channel, lakini pia usisahau kuweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu pale Instagram @mycornerwithKathedi ili kuweza kupata entertainment updates za kila siku. Lakini pia subscribe to our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next one.